Kama kawaida bana, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa update ya yale yote ambayo yana take over kutoka pande hizi za Kigali, Rwanda. And right now niko hapa Kigali Convention Center kwa ajili ya hii tunasema conference ama mkutano ambao unahusisha swala zima la kisanaa, lakini pia good news, nimefurahi kwamba tumekutana na moja kati ya msanii ambaye si tu anatoka Tanzania lakini pia anatokea Rock City Mwanza, ambako na sisi pia tunatoka, yani anatoka maskani na sisi tumekutana naye hapa. So mimi nikawa so excited kwamba kwa nini ambacho kilikupa msukumo wewe ukaamua ku register ili ushiriki kwenye hii conference?
Okay, mimi mara ya kwanza nilifahamu kuhusiana na Music in Africa kama miaka 2 au 3 iliyopita. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefahamu ni platform moja ambayo ina fursa nyingi sana. Yaani mimi kwanza mpaka nashangaa kwa nini watu wengi hawapo kwenye hiyo platform. Achana kwanza na hii conference platform yao ambapo kwenye ile website unakutana na watu mbalimbali.
Watu mbalimbali ya.
Unaweza ukaconnect na wasanii, ukaconnect na music executives, unaweza ukapata gigs. Kuna festivals mule zinatangazwa za Angola, Rwanda, sijui na sehemu zingine tofauti tofauti. So mara ya kwanza nilishiriki hii Access mwaka jana, ilifanyikia Dar es Salaam, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo nilivyoenda, vitu nilivyokutana navyo nikasema hii event sitokuikosa kamwe, na ukizingatia ni event ambayo inafanyika Afrika. Kwa hiyo sina sababu ya kukosa, na vitu ambavyo vinanifanya mimi nije kwenye hii event kama mwenyewe unavyoviona, kuna na fursa nyingi sana, kuna network na watu tofauti tofauti ambao kikawaida usinge network nao. Ukiachana networking, kuna master classes siku ya mwisho tumeregister pia kwa ajili ya master classes, na sio tu kwamba unapewa master class, unapewa mpaka na cheti. Ni kitu kizuri. Achana na hizo master classes, kuna collaborations. Achana na collaborations, kuna exposure, kuna elimu, kuna vitu kibao. Kwa hiyo ni event ambayo siwezi nikaikosa, na nilivyoona imetangazwa tena kwamba itafanyika, maana ikifanyika mkimaliza wanakuambia bana event inayofuata itakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo kitu kabisa kwenye akili kwamba mwakani muda fulani itabidi nifanye hichi kitu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa muda mrefu na sasa hivi tuko na meneja wangu, tumekuja hapa, kitu kipo poa poa sana.
Okay, kwa mtu ambaye ni msanii na kwa namna moja ama nyingine hajawahi kabisa kushiriki kwenye vitu kama hivi, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukamshauri ama ukammotivate?
Mimi nachoweza kuwashauri wasanii wenzangu au wasanii wote ambao hawajawahi hata kushiriki kitu, kwanza wafanye registration Music in Africa kwenye platform kama platform, maana kule kuna vitu vingi yani vinaendelea, lakini ukiachana na hivyo bana, watu wanakosa vitu vingi sana. Yani watu ambao unakutana nao hapa kiuhalisia usingekutana nao labda Mwanza au Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ni sehemu za kuwepo, kufungua ubongo wako, kufungua akili yako na kujua music industry na music business inaelekea wapi. Kwa hiyo kwenye production, kwenye teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo watu hawatakiwi kukosa hizi event na watu wasikae ndani. Watu wanapenda kukaa ndani kama miswaki. Watu wasikae ndani, watu watoke.
Toka nje.
Exposure. Yani exposure, we need to get exposed. Uone vitu, ung'amue, fungua macho yako. Kwa hiyo mimi nawashauri watu na nawahamasisha kwamba bana, amkeni jamani, msilale. Kwa sababu kama tunaongelea mambo ya kwenda international na vitu ambavyo vinahusiana na vitu international, watu wamuonekani au wa mji, then tunakuwa tunapoteza muda.
Okay, huyo yeye ni msanii kabisa, ndo anakuambia hivyo kwamba unahitaji kuwa na exposure. Sasa hutaki kukaa ndani kama mswaki, kwa sababu miswaki utaratibu ni kwamba ukimaliza kuutumia unaurudisha pale pale ulipoutoa. Sasa na wewe ambaye unatutizama sasa hivi, hatuamini kabisa kwamba wewe umechagua kuwa kama mswaki. Kwa hiyo anza kuchangamkia fursa, ikiwa kama wewe ni msanii, ikiwa kama wewe ni mdau wa sanaa, na kuna vitu kama hivi, ni moja kati ya platform ambayo itakusaidia wewe kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na sanaa, na licha tu ya hivyo utapata kunetwork na watu kutoka mataifa mbalimbali, ujue pia hata tamaduni zao, ujue namna gani ambavyo wao wana operate kazi zao kisanaa na kadhalika. So stay tuned na 93.7 Jembe FM TZ.
Yeah.